Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, klabu ya Young Africans siku ya leo imeweza kufikia maamuzi magumu na kuweza kumtimua kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, namzungumzia kocha Cedric Kaze, kocha ambaye aliaminika sana kwa kipindi cha kwanza, lakini sio kocha Cedric Kaze tu bali pia benchi zima la ufundi hata afisa usalama katika klabu hiyo ya Young Africans wameweza kumfukuza. Ndugu mtazamaji, ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu hii ya Young Africans waliweza kuandika barua ambayo ikiashiria kufukuzwa na kuvunja kwa benchi zima la ufundi, na hii imekuja mara baada ya sare walioipata hapa jijini Arusha ambapo walicheza na Polisi Tanzania, ambapo walitoka kwa suluhu ya bao 1-1, hivyo kuondoka na pointi moja kila moja. Lakini ndugu mtazamaji, tunaona kocha Cedric Kaze ni kocha pekee ambaye mpaka sasa ameweza kupoteza mechi moja tu katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vivile ni kocha ambaye amekuwa ameandamwa sana na kutoa suluhu aidha ya kufungana ama sio kufungana, na kitu ambacho mashabiki na uongozi wa Young Africans wameona wameshindwa kuvumilia hivyo, na siku ya leo wameamua kuchukua maamuzi magumu na kuweza kuvunja benchi zima la ufundi. Ndugu mtazamaji, tunaona mara baada ya kuanza kwa raundi ya pili kunako ligi kuu Tanzania bara, tunaona Young Africans wamekuwa ni watu wenye uhaba sana wa kupata ushindi mnono, wa kupata magoli mengi, lakini pia vivile ni watu na ni timu pia vivile ambayo imeweza kuandamwa sana na kutoa suluhu, kitu ambacho kimeweza kuwachosha sana mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia vivile mashabiki wa Young Africans wameweza kuona kwamba basi mbinu za kocha Cedric Kaze itakuwa zimefika mwisho, na tunaona Yaha yalianza kutokea mara baada ya kocha Cedric Kaze kuanza kufanya rotation. Tunaona katika mechi ambayo ilichezwa pale kwa Mkapa na Young Africans kuweza kutoka kwa mabao 3-3, kitu ambacho kiliweza kustajabisha wengi. Tunaona aliweza kufanya siku ile rotation ya kikosi ambacho Mukoko Tonombe aliweza kukaa benchi. Watu walimlaumu sana kocha Cedric Kaze wakidai kwamba ameishiwa mbinu, na siku ya leo sasa Young Africans wameweza kufikia maamuzi wa kuweza kumtimua kocha Cedric Kaze pamoja na benchi zima la ufundi. Nikikusomea barua ambayo Young Africans wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, waliweza kuandika kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Halfani, kocha wa viungo Adem Mortosi pamoja na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu namzungumzia Musa Muhundi. Akaendelea kuandika kusema kwamba klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo tunafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 7 mwezi wa 3 2021. Na hiyo ni barua ambayo ameweza kutufikishia kupitia ukurasa wao wa Instagram muda mfupi tu mara baada ya mechi kuweza kumalizika hapa jijini Arusha, ambapo wameweza kutoka kwa suluhu ya bao 1-1, wakiamini kwamba uzembe ni wa kocha mkuu Cedric Kaze na benchi zima la ufundi. Lakini hapa pia tunamuona wameweza kumhusisha afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Je, unadhani kwamba Musa Mahundi amehusikaje katika kuifanya timu isipate matokeo mazuri hapo uwanjani? Kumbuka yeye anahusika na jambo la usalama, lakini tunaona katika barua hii pia yeye ameweza kuhusika kwamba ameondoshwa klabuni hapo. Tukianza kuangalia moja moja kati ya watano ambao wameweza kutimuliwa katika benchi hilo la ufundi, tunaanza na kocha mkuu Cedric Kaze. Amekuwa akitupiwa lawama katika kipindi hichi kifupi ambacho Young Africans walikuwa katika hali ya sintofahamu wakipoteza mchezo, lakini pia vile wakiandamwa na suluhu aidha 1-1, lakini pia vile suluhu za kutoka kwa bao 0-0. Na mashabiki wa Young Africans waliweza kuona kwamba Young Africa huyu kocha Cedric Kaze huenda akawa ameishiwa mbinu. Nadhani sasa kwa siku ya leo atakuwa wamepata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Lakini tunarudi kwa kocha msaidizi Nizar Khalfan ambaye si muda mrefu na nafikiri nadhani hajafikisha hata miezi 4 kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Kumbuka katika raundi ya pili kipindi kile Simba Sports Club wanaboresha benchi lao la ufundi, basi na Young Africans wakaweza kuboresha benchi lao la ufundi la wakamsajili kocha msaidizi Nizar Khalfan, ambapo pia siku ya juzi tunaona kocha Cedric Kaze aliweza kusema kwamba Nizar Khalfan ni mtu sahihi kwake, kwamba anafanya kazi naye vizuri. Lakini pia vile tukija kwa watatu ambaye amefukuzwa katika klabu hiyo ya Young Africans ni kocha wa makipa Vladimir Niyonkulu. Tunaona katika klabu hii ya Young Africans hawakuwa na kocha wa kueleweka, kocha nambari 1 ambaye ni wa kueleweka siku zote, kwamba kama ilivyo katika klabu ya Simba Sports Club kwamba inaeleweka Aish Manula ni starting 11 iwe isiwe, labda tu awe amepata tukio lolote maybe la kiafya, lakini sio kwa sababu za kiuzembe. Lakini hilo hatujaliona katika klabu ya Young Africans. Lakini sasa huenda ikawa ni uzembe wameuona na wakaamua kumtoesha huyo klabuni hapo. Lakini tukija kwa wanne ambaye amefukuzwa katika klabu hiyo ya Young Africans ni kocha wa viungo, namzungumzia Edem Mortois, ni mmoja wa watu ambao wameondoshwa katika benchi hilo la ufundi. Lakini pia vile watano ni mkuu wa usalama Musa Mahundi. Je, ndugu mtazamaji, unadhani kwamba Musa Mahundi akiwa kama mkuu wa usalama katika klabu hiyo ya Young Africans anasaidia nini ama amechangia nini kwa klabu hiyo ya Young Africans kuweza kupoteza matukio au matokeo au kupata matokeo mazuri uwanjani, ama timu kutoweza kuperform vizuri uwanjani? Naomba uniandikie hapo chini kupitia comment na mimi nitazipitia. Na hao ndo watano ambao wameweza kufukuzwa na klabu hiyo ya Young Africans. Na ndugu mtazamaji, mashabiki wa timu hii ya Young Africans wamekuwa ni kama sasa wana matabaka, wengine wakilaumu kufukuzwa kwa kocha Cedric Kaze, lakini wengine pia vile wakisapoti kufukuzwa kwa kocha Cedric Kaze na benchi zima la ufundi, wengine wakidai kwamba kocha Cedric Kaze hana makosa yoyote ila wachezaji ndio wamekuwa hawana performance ambayo ina uwezo wa kuwapatia klabu hiyo Young Africans ushindi mnono, ushindi wa kueleweka na ushindi wa mwendelezo. Lakini wengine wakishukuru kufukuzwa kwa kocha huyu Cedric Kaze, wengine wakisema kwamba huenda kuletwa kwa kocha msaidizi huyu namzungumzia Nizar Khalfan ambaye aliweza kusajiliwa kipindi kile cha dirisha dogo la usajili, kwamba huenda ndio ikawa ni changamoto, ameleta changamoto katika klabu hiyo mpaka kufanya klabu hiyo kupata matokeo mazuri. Lakini kumbuka kwamba katika siku ambazo zimepita mara baada ya mechi kumalizika, kocha Cedric Kaze alipokuwa akiongea na waandishi wa habari aliweza kusema kwamba Nizar Khalfan ni mtu sahihi katika klabu hiyo na anafanya kazi vizuri. Ndugu mtazamaji, nikikurejesha katika mahojiano ya mwandishi wa habari pamoja na kocha Cedric Kaze siku ya leo mara baada ya mechi hiyo kumalizika, aliweza kusikika kocha Cedric Kaze akisema kwamba katika kipindi ambacho watakuwa likizo kupisha michuano ya kimataifa, basi atakaa vizuri na wachezaji wake. Je, kauli hiyo inaweza kuleta maswali mengi kwamba huenda basi kocha Cedric Kaze hakuwa na taarifa zozote juu ya kuvunjwa kwa benchi hilo la ufundi, ndio maana ikampelekea yeye kusema kwamba atakaa na wachezaji vizuri na ataweza kuwafanya wawe kama walivyokuwepo mwanzo. Lakini tunaona mara baada sasa ya muda mfupi kupita, ukaja ujumbe kutoka katika klabu hiyo kwamba kwa sasa wamevunja mkataba na kocha huyo mkuu Cedric Kaze, na hayo ndio ameweza kujiri ambayo nilikuwa na kusogezea. Nikukumbushe, ili kuweza kupata mengi ambayo nitakuwa na kusogezea, kisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Pia nidondoshe comment kuhusiana na yote ambayo nimeweza kusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine, na bye bye.